Utafiti wa mafuta na gesi asilia kwa Tanzania ulianza kufanyika katika miaka 1950, na kwa upande wa visiwa vya Zanzibar, kampuni za BP na Shell zilifanya utafiti katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kisima cha kwanza kilichimbwa katika kijiji cha Kama, mkoa wa Mjini Magharibi, katika kisiwa cha Unguja na kampuni hizo, na kilikuwa na urefu wa mita 4353 na kilichimbwa katika miaka 1956 hadi 1957, na dalili zilionyesha viashiria vya uwepo wa gesi asilia.
Kisima cha pili kilichimbwa Pemba mwaka 1961 hadi mwaka 1962 katika maeneo ya Tundaua mkoa wa Kusini, kikiwa na urefu wa mita 3886. Kisima hicho kilionyesha dalili ya kuwepo kwa viashiria vya mafuta na gesi asilia.
Kuanzia mwaka 1980, rasilimali ya mafuta na gesi asilia ilikuwa inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Maendeleo la Mafuta na Gesi Asilia Tanzania TPDC.
Mwaka 2015 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria namba 21 na 22 zilizoruhusu Zanzibar kusimamia yenyewe masuala ya mafuta na gesi asilia pamoja na mapato yanayopatikana na rasilimali hiyo.
Mapato yatokanayo na shughuli za mafuta na gesi asilia kwa upande wa Tanzania bara yatatumiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa faida ya Tanzania bara, na mapato yatokanayo na shughuli za mafuta na gesi asilia kwa upande wa Zanzibar yatatumiwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa faida ya Zanzibar.
Sheria hizo ni matokeo ya jitihada za dhati zilizofanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete baada ya mazungumzo ya usimamizi wa rasilimali za mafuta na gesi asilia. Na hapa nilipo ni katika kijiji cha Kama, kijiji cha kwanza kufanyiwa utafiti wa mafuta na gesi asilia hapa kisiwani Unguja.
Meli hii haichimbi mafuta. Meli hii imo katika utafiti na kukagua yale maeneo ambayo tutaweza kwenda kwa hatua ya tatu ya kuweza kuchimba kisima cha utafiti cha mafuta na gesi asilia.
Baada ya kupitishwa kwa sheria hizo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliunda timu maalum ya kuandaa sera ya mafuta na gesi asilia Zanzibar ya mwaka 2015, pia kuandaa sheria ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta, sheria namba 6
Ya mwaka 2016.
na kuangalia mwongozo wa mgawanyo wa rasilimali ya mafuta na gesi asilia.
Aidha, mara tu baada ya kusainiwa kwa sheria ya mafuta na gesi asilia tarehe 15 Novemba mwaka 2016, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha mamlaka ya udhibiti wa mafuta na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar ZPRA tarehe 18 Machi mwaka 2017 na kampuni ya mafuta na gesi asilia ZPDC tarehe 14 Juni 2018 kwa madhumuni ya kusimamia na kudhibiti biashara ya mafuta na gesi asilia pamoja na shughuli zote za utafutaji, uchimbaji, uendelezaji na uzalishaji wa rasilimali hizo.
Baada ya taratibu hizo kukamilika, serikali imeunda timu maalum ya kuandaa majadiliano ya mgawanyo wa mafuta na gesi asilia, timu ambayo iliundwa mwezi Machi mwaka 2017 na kukamilisha kazi yake mwezi Julai mwaka 2018 juu ya mgawanyo wa mapato katika gharama za uzalishaji wa mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar.
Tusianze kuchoma udi na kupaka hina wakati harusi hata bado kutolewa mahari. Ndugu wananchi, kuja kwa meli hii ya uchunguzi wa kutafuta mafuta na gesi asilia kutaleta neema kwa wananchi wetu. Kuna fursa za ajira nyingi za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu zitakazotangazwa kwa wananchi wetu.
Hii ni sheria halali inayokidhi vigezo vya kisheria katika kutungwa kwake na inatoa wito kwenu ndugu wananchi kwamba msibabaishwe wala msiumbishwe na maneno yasiyo na msingi yanayotolewa na watu ambao hawataki mema Zanzibar na wenye roho zao zina choyo.
Production Agreement Sharing PSA ni mkataba wa makubaliano ya mgawanyo wa rasilimali ya mafuta na gesi asilia kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya RAKGAS ya Ras Al Khaimah, ambapo hususan kwa kitalu cha Pemba Zanzibar. Kwa mnasaba huo basi, wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa taasisi husika na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba mali za nchi zinaweza kulindwa. Na hapa nilipokaa ni juu ya kisima ambacho kilifanyiwa utafiti wa mafuta na gesi asilia mnamo mwaka 1956 hadi 57 na kampuni za BP na Shell katika kijiji cha Kama hapa kisiwani Unguja.